Karibu tena katika sehemu yetu ya sita ya simulizi yetu nzuri ya maumivu. Kweli kabisa, niliwachukua watoto wote wale wawili, Precious pamoja na mwanangu Kasoga, tukaenda nyumbani tukiendelea kuishi kwa furaha pamoja na amani, mimi pamoja na familia yangu ile, yani mimi Precious, Kasoga pamoja na rafiki yangu Hamidu Rafaeli. Japokuwa muda mwingine nilikuwa nikiwaza sana itakuwaje siku ambayo Shakili Bandari akitoka gerezani na kukuta nikiishi na mwanaye Precious, lakini nilikuwa najipa imani na kuamini kuwa gereza ni shule, kwa hivyo Shakili akija anaweza asifanye maamuzi mabaya, kwani nimemlelea binti yake, kwa hivyo atakuwa ni wa kwenye nishukuru tu. Miaka ilisonga, tukaendelea kuishi kwa furaha katika familia yangu ile iliyokuwa na upendo sana. Sasa Precious amekwisha hitimu kidato cha sita, amefaulu vizuri pia. Alikuwa akisubiri tu mkopo kwa ajili ya kujiunga na chuo cha sheria, kwani alikwisha chaguliwa katika chuo cha Sauti St. Augustine University kilichopo pale Mwanza. Furaha yangu iliongezeka kabisa baada ya kuona Kasoga anaelekea kuhitimu mafunzo yake ya udaktari huko Guangzhou nchini China. Kwa hivyo nilikuwa ni mwenye furaha sana, nikiamini kuwa nimepata mkubwa mwenye kunitetea katika swala la afya. Licha ya kuwa amesoma udaktari wa jamii, lakini pia kwangu ilikuwa ni furaha sana. Lakini nilikuwa nafarijika zaidi pale ambapo nikiona nimefanikisha kutimiza ndoto za watoto wangu, licha ya kuwa nilikuwa na malazi mengi na makubwa katika mwili wangu. Lakini jambo moja lilikuwa likinipa mawazo muda wote ni juu ya rafiki yangu Hamidu Rafaeli, kwani umri wake ulikuwa umekwenda sana. Lakini licha ya kuwa umri wake umekwenda na umekuwa mkubwa zaidi, Hamidu Rafaeli alikuwa hana mpango kabisa wa kuoa na hakuwahi kufikiria juu ya jambo hilo. Nikawaza pengine labda Hamidu alikuwa na mapungufu yoyote au shida yoyote katika mwili wake, lakini hapana, kwani Hamidu kadiri umri wake ulivyozidi kwenda ndivyo tabia yake ilizidi kubadilika, kwani kadiri umri wake ulivyozidi kwenda ndivyo tabia ya Hamidu ilianza kuwa tofauti. Hamidu alianza kuwa mwenye kupenda starehe kuliko enzi za ujana wake, kwani alianza ulevi, tabia ambayo ilinichanganya sana, na alianza kupenda makahaba wa aina tofauti bila kujali umri, mwonekano. Na makahaba wale Hamidu alianza kuwabadilisha kila kukicha. Hamidu alibadilika sana. Nilianza kuhisi pengine amelogwa au kuna shida gani. Ghafla Hamidu aliachana na wale makahaba, kisha alianza tabia ambayo ilianza kunipa wasiwasi. Nilianza kuhisi pia tofauti, nilianza kuhisi kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Baada ya kuona Hamidu mazoea yake yamezidi na ukaribu umekuwa mkubwa sana baina ya Hamidu pamoja na binti yangu Precious. Ukaribu huo ulinipa wasiwasi na kunifanya nihisi pengine huenda kuna jambo ambalo linaendelea kati ya Hamidu na mwanangu Precious. Nilianza kuwaza na kufikiria ni jambo gani ambalo lipo kati yao, maana muda wote walikuwa wakikaa chemba na mimi nikitokea walikuwa wakinyamaza, na nikisogea pale nilihisi kabisa kuna jambo ambalo linaendelea baina yao, ila nisijue ni kitu gani. Usikose kufuatilia sehemu yetu ya saba ya simulizi yetu nzuri ya maumivu.
Simulizi hii ya maumivu imeandaliwa na kusimuliwa na Petro Kanoni kutoka Kanoni the Great Media.